Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya tul alghiyab, baada ya kupotea kwetu katika sehemu yetu hii na katika musalla wetu huyu, Allah ameturejesha mara tena, na si kwa utashi wetu bali kwa utashi wake Allah na kwa uwezo wake. Alhamdulillah. Tunaomba Allah tabaraka wataala tukubalie umra zetu na atukubalie ibada zetu na ajalie kwenye mizani ya khairi na atukinge na riya. Leo tukiwa usiku wa ngapi? Tuko usiku wa 21. Tuko juzu la ngapi? Leo tumesoma juzu la 8 na 7, 7 na 8. Kawaida ilikuwa stahili leo tuwe juzu la 21, lakini kutokana na ghiyab, kutokana na kutokuwepo kwetu, tukawa tungaliki nyuma. Tumeanzia pale tumesimamia, lakini bila shaka inshallah tutawahi msafu wote biidhnillah. Allah tuwafikishe, hata ikilazimika kwa siku mbili tukasoma juzu tatu kama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa napenda kuambieni kwamba walikuwa wanasoma juzu tatu. Alhamdulillah, kwenye safari yangu, safari ni nafasi ambapo inanijaliaga mimi kumaliza vitabu vyangu na kupitia vitabu, na Allah tabaraka wataala kana kwamba ameona hilo na akawa ameniruzuku safari. Na hii safari yangu alhamdulillah nimepitia vitabu viwili. Kimoja miongoni mwavyo ni hichi kitabu cha Sheikh Al-Albani, Salatu Tarawih. Nimewahi kukipitia hichi kitabu miaka ya nyuma, lakini inaonekana kwamba pako juzu mbili ziko tofauti. Ili juzu ni lipya, yani ni kitabu kimoja, nuskha, pana juzu, nuskha mbili. Tofauti ya juzu na nuskha, chapa. Juzu mbili inakuwa ni vitabu viwili tofauti ambavyo utakutana katika hichi kitabu, hutakutana katika kile. Lakini nuskha, chapa, inakuwa ni kitabu kimoja, sema tu chapa ya pili kuna faida zilizozidishwa ambazo hauwezi kuzikutana kwenye chapa ya kwanza. Na mimi walillahi alhamdu, niliposafiri mamlaka, nimejaliwa na Allah tabaraka wa taala kununua hii nuskha mpya, nikaona baadhi ya vitu vidogo ambavyo ni vipya, nitapendelea ni vigusi hivi. Nagusa kimoja tu au viwili. Ili neno napenda kusema kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasoma juzu tatu. Sasa nimehakikisha nilipokuwa nafanya muraja wa kitabu, na hii inatupa nafasi kwamba tu tunafanya muraja ya vitabu kila panapotokea munasaba, kila panapotokea jambo, lile tukio linahusu lile jambo, ni vizuri mtu unakuwa unapitia kitabu, unakuwa unaona mambo, yani maana yake unakuwa unazingatia zaidi.
yale yenye uko yemo. Kama mimi nilipokipitia hichi kitabu nimezingatia umuhimu wa tarawehi sana. Yaani tarawehi yangu ya leo iko tofauti na tarawehi za mwanzo mwanzo. Ingawa mtu unajua kama tarawehi iko na faida, lakini unapokumbushwa unazidi kuzingatia. Kuna hadithi ya Saib bin Yazid anasema, amara Umar ibn al-Khattab Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dari wa Tamim ad-Dari an yaquma lin-nasi bi 11 rak'a. Umar radhiallahu anhu alimwamrishaga Ubay ibn Ka'b, huyo alikuwa anawashinda maswahaba Qur'an, na Tamim ad-Dari wasalishe watu tarawehi rakaa 11. Qala, anasema huyo As-Sa'ib bin Yazid, waqad kana al-qari'u yaqra'anna bil-mi'in, eti msomaji wa Qur'ani wa tarawih imamu alikuwa anasalisha anasoma aya 100. Hii aya 100 mtu ukitizama hii hadithi hivi unaweza kujua kama ni aya 100 tarawih nzima, au mtu anaweza kasali kama ni aya 100 kwenye rakaa moja. Lakini hichi kitabu cha Sheikh Al-Albani ametufasiria jinsi nilivyokuwa nafasiri mimi. Nilivyokuwa nafasiri mimi kama hizi aya 100 ni rakaa 2 au 3 au 4. Nilikuwa nafasiri kwa kichwa, kwa ufahamu wangu. Alhamdulillah, nilipoona kitabu hichi nikaona kama ufahamu wangu ulikuwa ulipatia. Anasema hata kunna na'tamid ala al-iswi min tuli al-qiyam, mpaka tukawa tunachoka, tunasegamia fimbo kwa gisi kisimamo kilivyokuwa kirefu wakati huo. Wama kunna nansarif illa fi buzughi al-fajr, tulikuwa tarawih tunaimaliza alfajiri na kurubia. Hivi sisi tuko saa 5, saa 6 naingia ya usiku, alfajiri bado saa ngapi? Bado saa 3. Maanake tungeongeza juzu lingine, tungeenda mpaka saa 7, saa 8. Maanake tungekurubia saa 9. Ndivyo jinsi walivyokuwa wanasali tarawih wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Albani akafanya fasiri kuhusu hizi aya 100 walikuwa wanasoma vipi. Akasema akafasiri namna walivyokuwa wakisoma hizi aya 100, walikuwa wanazisomaje. Anasema Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake hichi katika fasi fulani katika kubainisha masala anasema namna gisi walivyokuwa kwanza wakisali. Anasema Umar annahu daa al-qurra, sema rawa Ibn Abi Shayba bisanadin sahih an Umar, anapokea Ibn Abi Shayba kwa isnad sahihi kutoka kwa Umar annahu daa alquraa fi Ramadan, kwamba alikuwa anawaita wasalishaji Ramadhan. Faamara asra'ahum qiraa an yaqraa 30 aya, akawa anamwamrisha msomaji mbio mbio katika maimamu awe anasoma rakaa moja aya 30. Walwasat 25, na mtu anasoma kisomo cha kati kwa kati awe anasoma aya 25. Walbati 20 aya, na mtu anasomaga taratibu taratibu awe anasoma aya 20 kwenye rakaa moja. Hapa nataka mnifuate vizuri, nitawaulizeni maswali. Tuko na visomo vinajulikana katika tajwid, visomo vitatu. Mnavijua majina yake? Sio visoma. Tadwir.
Tadwir.
Tadwir ni kisomo gani?
Cha
Mbili.
kile kirefu.
Cha kati kwa kati. Alhidr
Kile.
cha haraka haraka.
Mbili.
Akisha kile mutawal, kile kirefu inaitwaje? Jina lake mnakisahau. Sasa ule mwenye anasoma kisomo cha haraka haraka alikuwa anasoma aya 30, na yule mwenye iko na kile kisomo cha kati kwa kati alikuwa anasoma aya 55, na yule anasoma kisomo cha taratibu anasoma aya 20. Aya rakaa moja aya 30. Nitizamie, tumesoma leo rakaa ya kwanza tumesoma aya ngapi? Sabia haraka haraka, tizama kuanzia kwenye la tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu suratul Maida mpaka kwenye yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ajabtum fayaqulu madha ujibtum. Ni aya ngapi? Zisabia haraka haraka.
Umesema yauma
La tajidanna ashadda nnas ndio inaanza hapo,
alafu mpaka
yauma yajma'u Allahu rusula, yani hizbi ya pili. Kwa sababu Sheikh Al-Albani anasema
27, 27,
wakanu aya 27, umesema vizuri,
29, 29.
29, sema vizuri, la tajidanna ashadda an-nas
Ojo.
mpaka kwenye yauma yajma'u Allahu rusula. Ni aya ngapi? Hapo ndio kuonyesha kuanzia hapa hivi. Basi kuna aya moja hapa kuiweka, anzia hapa mpaka hapa mpaka hapa 19.
Yo.
Ongeza moja kisha unasabia mpaka hiyo aya 119.
Niseme siku ngapi? Moja, mbili, tatu, nne.
Usisahau moja yenye umeacha huko.
Ngoja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, na moja, na mbili, na tatu, na nne,
Naam. Wakanu anasema yaqra'u imamuhum ngapi?
26, 26.
26.
28.
Yaqra'u imamuhum fi rak'ati alwahida ma baina al-20 wa 30 aya. Sheikh Al-Albani anasema hivyo, walikuwa imamu wao anasoma kwenye rakaa moja baina ya aya 20 mpaka 30. 27. Kwa hiyo rakaa yetu ya kwanza ilikuwa ni 27. 27. Yudafu ila dhalik annahum kanu yusawuna baina al-arkani min al-qiyam wal-ruku' was-sujud wa baina dhalika. Sasa tofauti tungeongeza sisi juzu moja tungefika mpaka kwenye saa 7. Maanake angebakia saa 2 alfajiri yenyewe. Lakini tofauti ya sisi na wenyewe kidogo, rukuu yao ilikuwa ndefu, inataka kuwa kama kisimamo, na sijida yao ilikuwa ni ndefu.
Kisimama
Sisi alhamdulillah tunajaribu kuwaigia, tunafanya rukuu inakuwa ndefu kiasi fulani na sijida, lakini haikurubi kisimamo, lakini inakuwa ndefu.
Maanake sisi tuko tunasali, tunajaribu kusali sala ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama baina dhalika fayutiluna hatta takuna ba'daha qariba min ba'd wayukthiruna fiha min at-tasbihi wat-tahmidi wad-du'ai wadh-dhikr kama huwa sunna fi kulli dhalik. Walikuwa wanarefusha rukuu, wanamsabih Allah sana kumhimidi, wanarefusha hivyo hivyo na sijida, wanaomba dua nyingi za kumdhukuru Allah. Sheikh Al-Albani analaumu, anasema amma al-yawm. Sheikh Al-Albani kuna laumu ila wama, yuko Saudia, yuko Syria, haikuja kuona sasa nyumbani, haikuja kuona Ulaya. Anasema amma al-yawm, amma sasa leo, falaisa hunaka shay'un min hadhihi alqira'ati at-tawila hatta, eti hakuna hivi visomo virefu, hakuna visomo virefu kwenye tarawih zetu, mpaka kufikia kusema fa inna akthara a'immati almasajid la yukhaffifuna alqira'ata fi hadhihi as-salah kama huwa mushahad. Maimamu wengi wa misikiti leo kwenye tarawih wanasali tarawih fupi kama kitu tunashuhudia sisi wote, ila daraja an law qila lahum khaffifu alqiraa lama wajadu sabilan ila dhalika. Sasa nilikuwa kwenye ndege nimesoma ile neno likanichekesha mpaka mtu nilikuwa jirani yangu akashtuka, eti leo tunasali tarawih fupi, mpaka ukimwambia mtu sali fupi hawezi kusali fupi zaidi ya hiyo anasali, hamna chini ya hiyo anasali. Akasema eti ila daraja an law qila lahum khaffifu alqiraa lama wajadu sabilan ila dhalika illa an yatruku alqiraata mutlaqan ba'da alfatiha. Leo watu wanasali tarawih fupi mpaka ukimwambia bana tunaomba ufupize, kufupiza kwake labda ni kuacha kusoma sura baada ya al-Fatiha. Ndo tarawih za watu wa leo. Ukimwambia bana tunataka ufanye fupi zaidi hapo, labda aache kusoma sura baada ya Fatiha, ndio fupi zaidi hapo. Au laqtasaru fi ahsani al-ahwal ala mithli aya. Sheikh Al-Albani anasema hii neno na nishasikia kama kuna tarawih za hivi, nishasikia, sijazishuhudia mimi walillahi alhamdu wal minna, lakini nazisikia hizi tarawih zipo. Wala dallin mudhammatan Allahu akbar sami Allahu liman hamida alhamdulillahi rabbil alamin wala dallin hurun ain Allahu akbar. Rakaa mbili zimekwisha, rakaa mbili zinaisha kwenye dakika moja. Sheikh Al-Albani anasema hivi, waqad balaghani anna ba'dahum fa'ala dhalika, na amenifikia kama kuna tarawih hivi sasa zinasaliwa hivi kisi nilivyosema mimi. Sheikh Al-Albani anasema mimi anakuwa na nukuu tena maneno nikikumbuka napenda kuyasema sema. Sasa leo nayaona kwa herufi. Sheikh Al-Albani anasema wa hadhihi al-Fatiha allati yaqra'unaha fa innahum qad dhahabu bitalawatiha wa halawatiha lishiddati as-sur'a allati yaqra'unaha biha, na hata hiyo suratul Fatiha wameshaondosha utamu wake na utulivu wake kwa jinsi inavyosomwa haraka haraka na yenyewe. Hatta anna alkathirina minhum la yatuna alaiha binafasin wahid khilafan lissunnati allati tanussu annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'uha ayatan aya. Anasema mpaka baadhi ya maimamu kwa uharaka wao wako busy sana na dunia, hawana wakati na Mungu, na hiyo Al-Fatiha wanaisoma kwa pumzi moja. Alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Pumzi moja, Sheikh. Hizi ni tarawih watu wanazisali. Mnakimbia mnaenda wapi? Mnaelekea wapi? Wanaenda kwenye kijiwe kuteta. Anaendelea na laumu, anasema wala in wujida fi ulaika al-a'imma man yutilu al-qiraa ba'd al-itala fa innahum qad ittafaqu jami'an ala al-i'rad an taswiyati al-arkani. Tukimpata imamu anajitahidi kuwa na kisomo kirefu, utamkuta hata rukni zingine dokoa dokoa, kama gisi wanavyosali visimamo vya nyumbani. Tena kisomo chake kirefu, lakini rukuu na dokoa. Ma anna sunniyata dhalika thabita fi ahadith kathira, fi ahadith kathira. Anasema sunna ni watu kujitahidi kutulia hata kwenye visimamo, wajitahidi watu kutulia hata kwenye, wajitahidi kutulia hata kwenye rukuu na kwenye sijida, natulia kiasi fulani. Tena tarawih yote hiyo ndio tarawih wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chini chini tarawih inachukua saa 2, ndio tarawih chini chini. Tarawih inastahili kuchukua saa 2. Ukienda saa 3 saa 4 ndio wakati wa Mtume ilikuwa hivyo, saa 4 tarawih. Leo tarawih tumechukua saa ngapi? Tumeanza saa 3:30 tukamaliza saa 5:30, saa 5:30, saa 2. Inshallah tujitahidi tu tunaanza mapema saa 3 top, ili tu tuna nani, tunapata fursa ya kutoa darasa vizuri, maana darasa zinafaidisha watu, walillahi alhamdu wal minna. Wa min algharaib, katika maajabu tunasikiza leo audio za baadhi ya mashehe wananasihi watu wasali tarawih ya kudokoa dokoa. Sheikh Al-Albani anasema, Sheikh Al-Albani anasema kwa kitabu chake hichi, anasema alikuwa amenukuu maneno ya Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi alipokuwa na mradi Shia mmoja Al-Mutahhir Ash-Shi'i, alipokuwa akisema kama Ali bin Abi Talib alikuwa anasali kwa siku rakaa 1000. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akamradi akamwambia, walam yasih dhalika, sio sahihi. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam kana la yazidu fi al-layli ala 13 raka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasali zaidi ya rakaa 13 usiku, zaidi ya rakaa 13, mpaka riwaya 13 na 11. Maka wanasali rakaa 13 kwa sasa, zamani walikuwa wanasali 23, na Madina hivyo hivyo. Wanafunzi walikuwa wananiambia kama wameshabadilisha, nikawa siamini amini mpaka nilijionea ushuhudia kwa Toma. Na hii Sheikh Al-Albani amelaumu hichi kitabu chake kizima, aliandika swala tarawih, kulaumu kusali rakaa zaidi ya 11 au 13. Akawa anatamani watu wabadilike, watu washikilie yale ambayo walirithi kwa wazazi na mababa. Baadhi ya watu wakaandika vitabu kumradi Sheikh Al-Albani, baadhi ya watu wakaandika vitabu vya kuradi kitabu cha Sheikh Al-Albani. Akawalaumu akawaambia, mna niradi kwa nini? Kwa sababu na khalifu mambo ambayo yamezoeleka kwenye jamii, mambo ambayo jamii wengi wanafanya. Bwana Sheikh Ibn Taymiyyah alipokhalifu mambo yaliyozoeleka kwenye jamii na kwa mashehe wengi, masala ya talaka tatu ni moja, watu wakampinga mpaka wakati wake wakamita majina mabaya kwamba ni shadh, yani mtu mwenye kipinga. Lakini hivi mahakama zote ziko pamoja na fatwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na ashajifia. Sheikh Al-Albani akasema na yeye anatamani katika masala watu wajirejee kama gisi watu walivyojirejea kwenye masala haya ya talaka, na fi'lan hivi amekufa zake watu wamejirejea. Hii inatupa faida, sema haki hata kama watu waisikii. Watakuja watu baada yako, hata ushakufa, wataisikia ile haki, kisha wewe utalipwa kwenye kaburi lako. Kama ungeisema ile haki, huenda watu hawangeijua, walijua kupitia wewe. Kisha akaendelea Ibn Taymiyyah akimradi huyu Shia akasema, na si sunna kusali usiku mzima, Allahumma labda kwenye nyakati kama hizi za Ramadhani. Sheikh Ibn Taymiyyah kusema hilo, lakini naongeza kwa sababu nishachukua kwenye baadhi ya madarasa. Bali yukrah, anasema ni makruh kusali usiku mzima. Naam, kinyume na Ramadhani. Ramadhani tushapata faida kama walikuwa wanasali usiku mzima maswahaba. Mtume aliwahi kumnasihi Abdullah bin Amr akamwambia, mwili wako na haki na wenyewe alikuwa anasali usiku mzima. Wakad kana alayhi salam yusalli fi al-yawm wal-layl nahwa 40 rak'a. Anasema tukisabia sala za Mtume swalla sallam usiku na mchana zote zinaweza kafika 40, rakaa 40. Chukua hizo 12 za usiku, afwan 11 au 13 za usiku, ukichukua na zile kabla na baadia, zile suna zilizokaziwa na zile suna ambazo zimeachiwa wazi, ukisabia kwa Mtume swalla sallam kwa siku alikuwa anasali rakaa 40. Sisi tunasali ngapi? Hii ni sunna Sheikh. Kisha akasema, akawa na mradi anasema kusema kama Ali alikuwa anasali rakaa 1000 ni jambo ambalo liko kinyume na sunna, na Ali hawezi kukhalifu sunna. Hii ni katika ziadati za Mashia. Fakaifa wa salatu 1000 raka ma'a alqiyami bisairi alwajibat ghairu mumkin. Anasema vipi mtasema kama Ali alikuwa anasali rakaa 1000 na pako wajibu zingine zimebaki? Haiwezekani Sheikh, usali kwa siku rakaa 1000 na utimize wajibu zingine. Idh alayhi huququ nafsihi min masalihiha, ye mwenyewe ana haki za nafsi yake, maslahi ya nafsi yake. Wanaumiha, atahitaji kulala, atahitaji kupumzika usiku, lazima ulale, labda utalala kailula. Wa akliha, utahitaji kula. Wa shurbiha, utahitaji kunywa. Wa hajatiha, utahitaji kuingia adabuni. Wa wuduiha, utahitaji kutawaza, kuoga. Wa mubasharatihi ahlihi, na utahitaji kukutana familia yako. Wasararihi au wasararihi, na utahitaji kuwa pamoja na vijakazi wako. Wanadhari liauladihi wa ahlihi wa raiyatihi, uko na watoto utahitaji kutazama watoto zako, ufurahia nao, furahi nao, ucheze nao, familia yako. Ali alikuwa ni kiongozi, maraia wako. Mimma yastawib nisfa zamani takriban, hivi vyenyewe tukivichukua vitachukua kipande cha siku, kipande cha siku, yani saa 12. Fasaatu lwahida la tattasi li 80 rakaa illa an takuna bilfatiha faqat wa bila tumanina. Saa moja haitoshi rakaa 8. Kusali rakaa 8 kwenye saa moja haitoshi, labda usali rakaa suratul Fatiha tu bila utulivu. Wa Ali karrama Allahu wajhahu ajal min an yusalli salata almunafiqina allati hiya naqr. Ndio kwa nakusudia hapa, ndio kwa nakusudia. Na Ali ni mtukufu, hawezi kusali sala ya wanafiki. Sala ya wanafiki unajua ni sala gani? Ya kudokoa dokoa. Mtume alikataza swalla sallam, na Sheikh Albani amesema hii hadithi humu. Sala ya wanafiki ni sala kama ya kibombo bombo, inakuja kunywa damu, kinadokoa kinatoka, kinadokoa, au kama jinsi unaona kuku inakula mchele. Kwa hiyo watu wanasali tarawehe fupi fupi wajitizame, wasio wanasali sala za wanafiki. Sala za Mtume alikataza swalla sallam, akawasifu Allah kwenye Qur'ani, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiki ndio ambao hamshukuru Allah tabaraka taala isipokuwa kidogo. Hiyo ni faida, na pako zingine faida katika kitabu cha Sheikh Al-Albani nimeacha, lakini inshallah katika haya mausiku nimeijenga nitakuwa nachukua faida moja moja, bali hata kwenye stati yangu nitakuwa narusha faida moja moja mpaka siku Ramadhani itakapoisha, katika kukumbusha inshallah. Maana nimesoma nikaona Waislamu tuko mbali sana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati wa masalaf katika sisi hizi siku zetu za Ramadhani. Bali mimi nimesikitika sana, kuna swali moja liliwahi kunipitia hapa, kama nakumbuka, mwanadada mmoja anasema kuna dada aliomba akaandika kwenye stati. Kuna dada aliomba akaandika kwenye stati. Ameandika nini? Ameandika kwamba Maimamu watupunguzie sala za tarawehe, wanatuchokesha, wapunguze. Na mnakumbuka ile swali. Sasa huyu dada yetu na wengine madada zetu wanawake wasikilize hii faida ya wadada wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameandika hii faida, na hii faida nilikuwa shaiashiriaga, sasa nikaiona vizuri. Jaa Ubay ibn Ka'b ila Rasulillah faqala ya Rasulullah innahu kana minni al-layla shay'un, yani fi Ramadan. Ubay akaja kwa Mtume akamwambia Mtume, jana usiku na kitu kimetokea. Qala wama dhaka ya Ubay? Mtume akamwambia ni kitu gani? Qala niswatun fi dari qulta, kuna wanawake nyumbani kwangu wamenambia hivi, inna la naqra'u alqur'ana fanusalli bisalatika, sisi hatujui Qur'ani nyingi, tunataka utusalishe. Hao ndio wakati wa wanawake wakati wa Mtume swalla sallam. Hao ndio wanawake wakati wa Mtume swalla sallam, kwa sababu hawana Qur'ani nyingi, wanaenda kwa Ubay awaswalishe Qur'ani nyingi. Qala fasallaitu bihinna 8 rak'at wa autartu fakanat sunna arridha. Anasema nikawasalisha rakaa 8. Na katika chapa nyingine ya Sheikh Albani walimfuata Ubay msikitini awasalishe wakati wa Mtume swalla sallam. Hivyo ndio kisi wanawake wa kisalafu walivyokuwa wanatafuta Qur'ani nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhan, wasali tarawih ndefu. Sasa wanawake wetu wa karne yetu hii ya leo wenyewe wanaandika kwenye statio wakhafifishie, wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Kwa hiyo tuguse kidogo kwenye juzu letu. Baada ya hizo faida, tulikuwa tumefika kwenye aya ngapi? Tumefika kwenye aya 34. Tusome na Ustaz Yahya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Hiyo ndo aya yetu ya leo. Mnawaamrisha watu wema, mnasahau nafsi zenu, hali ya kuwa nyinyi mnasoma kitabu, hivi hamna akili? Ajunintum falam taqilu. Kawaida mtu ukimwambia mtu afanye kitu cha ufanye wewe, unakuwa uko mwenda wazimu. Ndio tafsiri ya hii aya. Hii aya iko na faida nyingi, na miongoni mwa faida inatukumbusha sisi kwanza ambao tunawahamasisha watu kusali tarawehe ndefu, tuanzie nafsi yetu. Walillahi alhamdu, kuona Allah alituwafikisha kuanzia nafsi yetu. Allah atutakabalie na atuendeleze, tumalize Ramadhani na Ramadhani zingine, aturuzuku Ramadhan awama madida, miaka mingi, azminatan adida, na nyakati nyingi tukiendelea na hii sunna. Allah tunamwomba tukinge na sababu zozote ambazo zitatufanya tusiwezi kuendelea na hii sunna ya tarawih wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atujalie hata mwisho tutakapokufa tarawih zetu ziwe ni hizi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tarawih yake, Ramadhani yake ya mwisho alikuwa anasoma juzu mbili mbili, kama sisi tunasoma kwenye tarawih yetu juzu mbili mbili. Hii aya iko na faida nyingi sana, na hii aya inawahusu sana mashehe na watoaji wa mawaidha na watu ambao mustamiin wamesikia mawaidha. Al-Imam Qurtubi akazungumza faida nyingi sana katika hii aya, tuziguse, acha nitagusa na za Ibn Kathir kadhaa. Sababu ya kwanza, hii aya kwa nini imeteremka? Atamuruna an-nasa bilbirr, mnawaamrisha watu uzuri, watansauna anfusakum. Allah ndo anauliza atamuruna. Hii a hapa ni istifham at-tawbikh. Qurtubi anasema ni ulizo la kukaripia, kwa sababu kwenye ilmu na kwenye lugha pako ulizo la kukaripia. Haumuulizi mtu akujibu, unamuuliza mtu kumkaripia na kuchukia yanayofanya. Naam.
Anasema walmuradu fi qawli ahli ta'wil ulama alyahudi. Aya imeteremkia ulama wa Kiyahudi, kwa sababu ukichunguza aya kuanzia huko juu, Allah iko anatuzungumzia kuhusu Wayahudi. Tazama aya zote za juu utaona ni hivyo. Kwa hiyo Wayahudi ndio walikuwa na kama mchezo. Qala Ibn Abbas, kana yahudu almadina yaqulu ar-rajulu minhum lisihrihi walidhi qarabatihi waliman bainahu wa bainahu radaa min almuslimin, radaa min almuslimin uthbut ala alladhi anta alayhi wama ya'muruka bihi hadha ar-rajul yuriduna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa inna amrahu haqq. Mtume sasa alipofika Madina, Wayahudi waliendelea kumpinga, lakini pamoja na kumpinga, unakutana akiwa na mkwe wake kwa Waarabu ambao walimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au akiwa na ndugu yake kwa Waarabu ambao washamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akiwa na mtu ambaye baina yake kuna kuchangia kunyonya. Unakutana Myahudi anamwambia bana, thibiti kwa hiyo dini mlionayo na thibitini kumfata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wenyewe wamfuati. Fakanu ya'muruna nasa bidhalika wala yafalunahu, wakawa wao wanaamrisha watu lakini hawafanyi. Ndio hii aya kateremka kwa kuwalaumu. Kwa nini Wayahudi walikuwa hawamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu wao wanajiona kama ni watukufu, ni bora, kisha wanaogopana wao kwa wao, walikuwa wanaogopana wao kwa wao, wanaona kama tukislimu wenzetu watatudhuru. Walikuwa na uadui wa maajabu kweli, wako tayari kupokea sumu kwa sababu ya wewe kwenda kinyume na jinsi wanavyoona wao. Na hili linatupa mawaidha sisi wa leo. Leo utakutana mtu anakuambia bwana, yeye mnajitahidi mashaallah, mnajitahidi kupata elimu, yeye hafati. Basi hii aya inamuhusu. Faida nyingine, leo utakutana mtu hata ni shekhe wallahi, licha sasa ya mwanafunzi, anaogopa kusema haki kutokamana na wenye kumzunguka. Hii aya inamuhusu. Atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum, unaamrisha vipi watu mazuri unaogopa nafsi yako? Wa an Ibn Abbas aidan kana al-ahbaru ya'muruna muqallidihim wa atba'ahum biittiba'i at-Taurah wa kanu yukhalifunaha fi juhdihim sifati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Wayahudi wale mashehe walikuwa wakiamrisha wanafunzi wao wafate Taurati, lakini wao wanaikhalifu Taurati imezungumza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Ibn Jurayj kana al-ahbaru yahudduna ala ta'ati llah wa kanu hum yuwaqi'una al-ma'asi. Anasema Ibn Jurayj, mashehe wa Kiyahudi walikuwa wanaamrisha watu kufanya taa, lakini wao wanafanya maasi. Hii aya inawahusu watu wote ambao leo unakutana unaamrisha watu vitu vizuri wao huvifanyi. Unaamrisha watu kusoma Qur'ani wao husomi. Unaamrisha watu kuhuisha mausiku ya Ramadhani wao huhuishi. Waqalat firqa kanu yahudduna ala sadaqa wa yabkhalun. Katika sifa za Wayahudi wanawasifia eti walikuwaga kazi yao wanaamrisha watu kutoa sadaka, wenyewe hawatoi. Na hii ni sifa inapatikana hata kwa watoaji wa mawaidha wa leo. Unakutana mtu anatolea watu mawaidha, jitoleeni fi sabilillah, jitolee, yeye hajawahi kutoa hata siku moja wala hatoaji. Bali kwa nasikia baadhi ya waumini nyumbani wanasema mashia watoaji wachunguzeni, mashia watoaji sadaka wenyewe ni kutuamrisha tu. Mbali ukutana na Muislamu mmoja anasema mimi nimeacha kutoa sadaka siku moja, nimekuwa engineer wa shehe mmoja, ametoa pesa mpaka naona mizenzeni, yani nasikia mizenzeni masikioni. Ametoa pesa za nyumba yake anazihesabu mpaka naona blue, naona blue.
Tunaenda mimi na yeye kwenye gari lake, tunafika msikitini, wanasema msikitini pamekuja faktire ya maji na moto, ila ndogo sana. Badala ya kujishika mfukoni aguse zile ambazo ametoa kwenye nyumba yake au apunguze kidogo, anasimama msikitini anawahamasisha watu kutoa sadaka. Yule jamaa akasema sitarudia kutoa sadaka kuanzia leo. Kwa hiyo subhanallah, una kama shekhe unawaharibu watu katika hiyo hali, na subhanallah ndio siri kubwa ya kuonyesha watu wenye adhabu kali ni mashehe. Anasema waqala ba'du ahli al-isharat almaana atutalibuna an-nasa bihaqaiqi al-maani wa antum tukhalifuna an dhawahiri rusumiha, inakuwa vipi watu mnawaonesha watu mazuri ni mnakhalifu? Kwa nini wajuzi wanakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama? Kwa sababu wao ni sababu ya watu kupotea. Kwa sababu mtu akikuona wewe ndo unawaamrisha watu mazuri, akisha unayakhalifu, atafikana yashakia kwamba yale unasemaga si kweli, ni utapeli. Na ndio maana Imam Shafi akawa anasema idha kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri falmusibatu a'zamu. Ukifanyaga janga hujui ni musiba, kwa sababu kujua shekh, takakaa tu hivyo unasema washatuambia kwenye mawaidha bana, wenye kujua ndo wana adhabu, kwa hiyo mimi sitasikia mawaidha ili niendelee kufanya madhambi nisiadhibiwe adhabu kali. Ni musiba shekh, kutojua ni musiba, kutosikia mawaidha ili ujue ni musiba mkubwa. Hata Allah amelaumu akasema, wafikishie watu liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, wafikishie watu, atakayeadhibiwa aadhibiwe anajua, na atakaye okoka okoke anajua, sio okoke kwa kubahatisha. Ikiwa kama unafanya janga hujui ni musiba, kwa sababu ujue upate madarasa, lakini ikiwa kama unajua musiba ni mkubwa. Watukufu wa Kiislamu wenye adhabu kali sana ni watoaji wa mawaidha, mashehe wenye kujua, mustamiin, wanafunzi wa ilmu, kwa sababu wao ni sababu ya watu kupotea. Mwanamuziki akikuona we shekhe unakataza mziki, unasikia mziki, utasababisha aendelee. Na hata leo mnasikia watu wanasema mashehe wenu si wanafanya na wenyewe, si mnasikia watu wanasema mashehe wenu wenyewe si wanafanya, watu wanaendelea. Ndio maana faida ya pili Imam Qurtubi akamwaga faida nyingi, hadithi na dalili nyingi za kuonyesha kama wajuzi ndio wenye adhabu kali. Kaleta hadithi nyingi dhaifu na sahihi, tuziporomoshe. An Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema Mtume amesema, lailatun usriya bi marartu ala nasin tuqrabu shifahuhum bimaqarida min nar. Anasema wakati nimepanda Isra na Miraj, nimewapitia watu na midomo yao inachanwa ndoana za moto, ndoano za moto. Fakultu ya Jibril man haula, Mtume anasema nikamwambia Jibril, man haula, ni kina nani hawa? Qala haulai lkhutabau min ahli dunya. Jibril akasema hawa ni wale watoaji wa mawaidha wa duniani, yaamuruna nnasa bilbirri wayansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab afala yaqilun. Ndio wale watoaji wa mawaidha duniani walikuwa wakiamrisha watu mazuri, wanasahau nafsi zao, na wao wanasoma vitabu, hawana akili, hawana akili. Hadithi amepokea Imamu Ahmad.
Hadithi nyingine, inna alladhina ya'muruna an-nasa bilbir wa yansawna anfusahum yajuruna qusbahum fi nari jahannam, watu ambao wanaamrishaga watu mazuri wanasahau nafsi zao, wataburuza utumbo wao siku ya Kiyama kwenye moto wa Jahannam. Yaani kuna watu katika Jahannam watakuwa wanaungua kama kawaida, unakutana mtu ameungua, yuko nalia, anaungua, damu inamtoka. Mtu akichomwa na moto utaona damu inamtoka, analia, anapiga fujo. Lakini patakuwa watu wengine kuungua kwao kutakuwa tofauti. Yaani mtu tumbo limepasuka, vya mtumbo, utumbo tumbo unafika mpaka chini, anaenda anaukokota Sheikh. Subhanallah, subhanallah. Mimi nakumbuka kuna wakati nimewahi kuona kuku zamani au bata imepigana na paka, kisha ile paka imeila tumbo, utumbo tumbo katoka, ingaliki nzima ile bata. Ni mandhar rahibun jidda, ni muonekano unatisha kweli wallahi. Ndio watu adhabu ya mashehe na maduati wajusi, mpaka watu motoni watashangaa, fayaqulu nahnu fayuqalu lahum man antum, watu motoni watashangaa, watasema nyinyi kina nani? Fayaquluna nahnu alladhina kunna na'muru an-nasa bil khairi wa nansa anfusana, sisi ndio wale watu tulikuwa tunaamrisha watu kheri, tunasahau nafsi zetu, tunasahau nafsi zetu. Subhanallah. Leo utakutana watu mashaallah wanawahamasisha watu kusali tarawehe za wakati wa Mtume swalla sallam. Unakutana wao ni mashehe, ni wajuzi, lakini unakuta wako na chat saa ya tarawehe, yuko kwenye ligala saa ya tarawehe, shekhe anapiga historia, anateta, anakula nyama za waumini. Basi Qurtubi akaendelea akitoa dalili nyingi sahihi na zisizokuwa sahihi za kuonyesha adhabu kali ya watu wa motoni ni wajusi. Katika hadithi inapokewa na Muslim, nadhani hata Bukhari, naona hapa Qurtubi ametaja Muslim tu, lakini hifadhi yangu inanikumbusha kama na Bukhari amepokea hadithi mashuhuri, yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnari, atupwa motoni, fatandaliqu aqtabu batnihi, matumbotumbo yake yataporomoka, fayaduru biha kama yaduru lhimaru biraha, atataabika na kuumia motoni, atakuwa anazunguka kama gisi punda inakuwa inazunguka katika kusaga ngano. Zamani ndio ilikuwa ni hivyo, kuna kijiwe kimoja juu na kingine chini, akishona ngano wanafunga pale kamba, punda inakuwa inazunguka, ndio ngano zinaenda zinakuwa zinasaidika, zinageuka unga. Na ndio gisi huyu mtu atakuwa anazunguka kwa machungu kwenye moto wa Jahannam. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnari, watu wa motoni watamshangaa, watakusanyika wote kwenda kumpa pole. Yani subhanallah, watu wako naungua, wanaumia, waenda kumpa pole huyu mtu, wanasema kweli tuna adhabu, lakini huyu ni zaidi. Fayaquluna ya fulani ma laka alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Wakifika pale, si yule shehe wetu huyo, si yule dai wetu, ni aje? Fayaqulu bala qad kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi wa anha 'anil munkar wa atihi. Ataambia ndio mimi ndio shehe wenu bana, yale nilikuwa nakuamrisheni mimi kwa siyafanyaji, Na niliokuwa nakukatazeni mimi ndio nayafanya, ndio adhabu yake hiyo. Shekhe Al-Imam Al-Qurtubi anakuambia hizo zote ni dalili ya kuonyesha kwamba mwenye kufanya anajua adhabu yake ni kali kuliko mwenye kufanya hajui. Kisha akatoa dalili nyingine kwamba Mtume amesema, inanukuliwa eti ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyama, mtu mwenye atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, alimun, ni mjuzi, lam yanfa'hu Allahu biilmihi, Allah tabaraka taala hakumnufaisha kwa elimu yake. Allah tabaraka taala hakumnufaisha kwa elimu yake. Huyu ni mtu ana adhabu kali. Akhrajahu Ibn Majah, kaipokea hadithi Ibn Majah. Atamuruna nnasa bilbir, hii aya inawahusu kabisa watu wanaoamrisha watu mazuri wakasahau nafsi zao. Mshairi akaimba akasema, inna qauman ya'muruna billadhi la yaf'aluna lamajanina wa inhum lam yakunu yusra'una, wa inhum lam yakunu yusra'una, hakika watu ambao wanatuamrisha mazuri wao hawayafanyi ni wenda wazimu, ingawa hata kama hawali uchafu hawaanguki. Mwenda wazimu, dalili ya kumjua mwenda wazimu ni mtu anakula uchafu au anavaa vibaya, anavua nguo, anajipaka mchanga. So ukimwona tu mtu anaamrisha asiyoyafanya, huyu ni tapeli, komedi. Wallahi wako na mimi nazungumza na waona machoni mwangu, yani shehe komedi anafanya utapeli, shekhe anaamrisha watu wasioyafanya. Mpaka mtu mmoja ananielezea, ananiambia eti kuna shehe mmoja anamwambia bwana, lazima tuchange, lazima tuchange. Wakachanga sala. Alipochanga sala nafasi penye hapastahili kuchanga,
Sana nafasi penye hapastahili kuchanga.
baadaye kwa faragha akampata yule shehe, ni aje umechanga sala na sala haijafikia wakati wa kuchanga.
Baadaye kwa faragha akamfuata ule shehe, ni aje umechanga sala, sala haijafikia wakati wa kuchanga.
Sema yeye mimi nimenuia sunna
Sema mimi nimenuia sunna
na wewe nuia sunna.
na wewe nuia sunna.
Akasema Waislamu wengine waache, wana akili ngapi?
Akasema Waislamu wengine waache, wana akili ngapi?
Mimi nimemshuhudia mwingine anawatolea, anawazungumzia watu watoe sadaka, anaambia mimi naanza kutoa ya kwangu hii, anaonyesha waumini ya kwangu hii naanza kutoa.
Mimi nimemshuhudia mwingine anawatolea, anawazungumzia watu watoe sadaka, anaambia mimi naanza kutoa ya kwangu hii, anaonyesha waumini ya kwangu hii naanza kutoa.
Kisha baada ya kuhamasisha Waislamu akajitolea tolea, shehe ametoa leo, sasa tutatoa.
Kisha baada ya kuhamasisha Waislamu akajitolea tolea, shehe ametoa leo, sasa tutatoa.
Baadaye akachukua 10,000 yake akarudisha mfukoni.
Baadaye akachukua 10,000 yake akarudisha mfukoni.
Kama ni aje shehe, akamwambia Waislamu kama wafiki mbaya hawatoi.
Ni aje shehe? Akamwambia Waislamu kama wafiki mbaya hawatoi.
Usiende wazimu, huu ni ukomedi shekhe.
Usiende wazimu. Huu ni ukomedi Sheikh.
Abul Aswad Duali alikuwa anaimba mashairi yake, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta azimu wabda binafsika fanhaha an ghayyiha fa in intahat anhu fa anta hakimu fahunaka yuqbalu in wa'adta wa yuqtada bilqawli minka wa yanfa'u ta'limu.
Abul Aswad Duali alikuwa anaimba mashairi yake, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu wabda binafsika fanhaha an ghayriha fa in intahat anhu fa anta hakimu fahunaka yuqbalu in wa'adta wa iqtada bilqawli minka wa yanfa'u ta'limu.
Usikatazi tabia na unafanya ile ile tabia, ni aibu kwako, ulifanya jambo likubwa kweli.
Usikatazi tabia na unafanya ile ile tabia, ni aibu kwako, ulifanya jambo kubwa kweli.
Anzia nafsi yako uiziwie na uovu wake.
Anzia nafsi yako uiziwie na uovu wake.
Ukishamaliza kukomesha nafsi yako unakuwa ni mwana hikma wallahi, hata kama utasema mengi yatasikika.
Ukishamaliza kukomesha nafsi yako unakuwa ni mwana hikma wallahi, hata kama utasema mengi yatasikika.
Anasema fahunaka yuqbalu in wa'adta wa yuqtada.
Anasema fahunaka yuqbalu in wa'adta wa iqtada.
Ukifanya hivyo ndio watu watakusikia sasa na watakubali kauli yako.
Ukifanya hivyo ndio watu watakusikia sasa na watakubali kauli yako.
Mzee Allah mrehemu alikuwa anatoa mfano, anasema wewe shehe unakataza watu vimada na uko na cha kwako, tena watu wanakuona kisi kibundia.
Mzee Allah mrehemu alikuwa anatoa mfano, anasema wewe shehe unakataza watu bimada na uko na cha kwako, tena watu wanakuona kisha kibundia.
Kwa kweli watu watajua huyu shehe ametukataza vimada vyetu kwa sababu achukue kile cha kwake, achangie vya kwetu, yote achukue yeye mwenyewe.
Kwa kweli watu watajua huyu shehe ametukataza vimada vyetu kwa sababu achukue kile cha kwake achangie vya kwetu, yote achukue yeye mwenyewe.
Watu watafuna bakia na kila mtu atabakia na kimada chake.
Watu watakuwa wanabakia, kila mtu atabakia na kimada chake.
Kwa hiyo hii ni jambo la maajabu sana,
Kwa hiyo hii ni jambo la maajabu sana,
ni jambo linatisha,
jambo linatisha,
jambo lizito linaonyesha wendawazimu wa mtu.
jambo lizito linaonyesha wendawazimu.
Na ndio maana Al-Hasan al-Basri inanukuliwa na wengine wanukuu kwa Ibn Jauzi, anasema kwamba watu waliwahi kumfuata wakamwambia,
Ndio maana Al-Hasan al-Basri inanukuliwa na wengine wanukuu kwa Ibn Jauzi, anasema kwamba watu waliwahi kumfuata wakaambia,
watumwa waliwahi kumfuata wakamwambia, Imam, Tulikuwa tunaomba uwatolee watu
watumwa waliwahi kumfuata wakaambia, Imam,
Tulikuwa tunaomba kuwatolea watu mawaidha kuhusu ihsan wa watumwa, watumishi.
mawaidha kuhusu ihsani kwa watumwa, watumishi. Watu wametupa mstari, tunateswa, tunaadhibiwa, tunapigwa sana.
Watu wametupa mstari, tunateswa, tunaadhibiwa, tunapigwa sana.
Watolee mawaidha watu kuhusu hili.
Watolee mawaidha watu kuhusu hili.
Al-Hasan akawaahidi wiki ijayo.
Al-Hasan akawaahidi wiki ijayo.
Ilipofika wiki ijayo kwenye Ijumaa, watu wakajaa, wale watumwa hakutoa, wakamlaumu, kwa nini hakutoa?
Ilipofika wiki ijayo kwenye Ijumaa, watu wakajaa, wale watumwa hakutoa, wakamlaumu, kwa nini hakutoa?
Ametudharau, ingekuwa ni tajiri angetoa.
Ametudharau, ingekuwa tajiri angetoa.
Wengine wakasema basi labda ni wiki ingine ya kujiandaa, wiki ingine wakaenda, hakutoa, wakasirika sana, wakasema kwa sababu sisi ni watumwa tunaonewa, anawaogopa matajiri kuwagusia.
Wengine wakasema basi labda ni wiki ingine ya kujiandaa, wiki ingine wakaenda, hakutoa, wakasirika sana, wakasema kwa sababu sisi ni watumwa tunaonewa, anawaogopa matajiri kuwagusia.
Wiki iliyokuja ya tatu alitoa khutba kuhusu kuwafanyia ihsani watumwa na vijakazi.
Wiki iliyokuja ya tatu alitoa khutba kuhusu kuwafanyia ihsani watumwa na vijakazi.
Hakuna mtu msikitini ametoka isipokuwa kila mtu amesikitika kwa upungufu alikuwa anamfanyia kijakazi wake na mtumishi wake.
Hakuna mtu msikitini ametoka isipokuwa kila mtu amesikitika kwa upungufu alikuwa anamfanyia kijakazi wake na mtumishi wake.
Akatoa ahadi kwamba tutaenda kuwaacha uhuru.
Akatoa ahadi kwamba tutaenda kuwaacha uhuru.
Watu wakabadilisha mielekeo, wakawaacha uhuru vijakazi wao na watumishi wao, na watumishi wakaishi maisha mazuri.
Watu wakabadilisha mielekeo, wakawaacha uhuru vijakazi wao na watumishi wao, na watumishi wakaishi maisha mazuri.
Wakaenda wakakusanyika kwa imamu tena, wakaambia, kwa nini umetukawiza wiki tatu zote mpaka tukakusanyia vibaya?
Wakaenda wakakusanyika kwa imamu tena, wakaambia kwa nini umetukawiza wiki tatu zote mpaka tukakusanyia vibaya?
Akasema kwa sababu nimeandaa kabisa hutuba nzuri, lakini nikagundua hili jambo mimi sijalifanyaga,
Akasema kwa sababu nimeandaa kabisa hutuba nzuri, lakini nikagundua hili jambo mimi sijalifanyaga,
nikawa nikiwatolea watu mawaidha vitu sifanyi hawatavisikia.
nikawa nikiwatolea watu mawaidha vitu sifanyi hawatavisikia.
Usikitaka hata usiwe mfasaha, lakini jitahidi uwe mukhlis katika mawaidha yako.
Usikitaka hata usiwe mfasaha, lakini jitahidi uwe mukhlis katika mawaidha yako.
Ukitaka hata usiwi mwanaelimu sana, ukitaka hata usiwe na elimu nyingi,
Ukitaka hata usiwi mwanaelimu sana, ukitaka hata usiwe na elimu nyingi,
lakini jitahidi uwafikishie watu unayoyafanya mazuri, uwakataze watu unayoyaacha mazuri mabaya, watakusikia shehe, wala utachoka sana.
lakini jitahidi uwafikishie watu unayoyafanya mazuri, uwakataze watu unayoyaacha mazuri mabaya, watakusikia shehe, wala utachoka sana.
Hasan al-Basri akasema, Ijumaa ya kwanza nimeona mimi sijafanya ili jambo la uzuri, nikasikia haya kuambia watu mimi sijafanya.
Hasan al-Basri akasema, Ijumaa ya kwanza nimeona mimi sijafanya hili jambo la uzuri, nikasikia haya kuambia watu mimi sijafanya.
Ijumaa ya tatu nikawa natafuta hela.
Ijumaa ya tatu nilikuwa natafuta hela.
Hasan al-Basri alikuwa ni shekhe, sio tajiri.
Hasan al-Basri alikuwa ni shekhe, sio tajiri.
Kawaida mashekhe wanakuwa hawana mapato mengi, kwa sababu wako wanashughulika na elimu, hawashughuliki na biashara.
Kawaida mashekhe wanakuwa hawana mapato mengi, kwa sababu wako wanashughulika na elimu, hawashughuliki na biashara.
Ndio kawaida mashekhe. Na shekhe ukiwa na mapato mengi, mara nyingi utakuwa shehe mzuri, kwa sababu hutaandaa elimu ipasavyo, uko busy shekhe.
Ndio kawaida mashekhe. Na shekhe ukiwa na mapato mengi, mara nyingi utakuwa shehe mzuri, kwa sababu hutaandaa elimu ipasavyo. Uko busy shekhe.
Hasan al-Basri anakosa hela ya kumnunua mtumwa ili afate kwanza, ajaribu kwanza aone maisha ya kumfanya mtumwa kumfanyia wema.
Hasan al-Basri anakosa hela ya kununua mtumwa ili afate kwanza, ajaribu kwanza aone maisha ya kumfanya mtumwa kumfanyia wema.
Wiki ya tatu ndo akampata mtumwa akamfanyia wema, akapata hela akamnunua mtumwa akamfanyia wema, akamwacha uhuru, ndo akaenda kuwatolea watu mawaidha.
Wiki ya tatu ndo akampata mtumwa akamfanyia wema, akapata hela akamnunua mtumwa akamfanyia wema, akamwacha uhuru, ndo akaenda kuwatolea watu mawaidha.
Msikiti mzima ukatoka umesikia mazungumzo yake na ukafata maneno yake na elimu yake.
Msikiti mzima ukatoka umesikia mazungumzo yake na ukafata maneno yake na elimu yake.
Kwa nini? Kwa sababu ya yeye alifanya kile kitu.
Kwa nini? Kwa sababu ya yeye alifanya kile kitu.
Kwa hiyo jitahidi sana usifanye kibaya ambacho unakataza watu.
Kwa hiyo jitahidi sana usifanye kibaya ambacho unawakataza watu.
Jitahidi sana usiwalinganie watu kizuri wewe hufanyi.
Jitahidi sana usiwalinganie watu kizuri wewe hufanye.
Ma aqbaha tazhida min wa'idhin yuzahidu an-nasa wala yazhadu law kana fi tazhidihi sadiqan adha wa amsa baytuhu al-masjidu in rafadha ad-dunya fama baluhu
Ma aqbaha tazhida min wa'idhin yuzahidu an-nasa wala yazhadu law kana fi tazhidihi sadiqan adha wa amsa baytuhu al-masjidu in rafadha ad-dunya fama baluhu
yastamnihu an-nasa wa yastarfidu والرزق مقسوم على من ترى yanaluhu al-abyad wal-aswad.
yastamlihu an-nasa wa yastarfidu والرزق maqsumun ala man tara yanaluhu al-abyad wal-aswad.
Huyu ni mshairi anaimba.
Huyu ni mshairi anaimba. Salm bin Amr anaimba, anasema
Salm bin Amr anaimba, anasema hakuna zuhudi mbaya, hakuna kuwalingania kubaya watu waipe nyongo dunia,
hakuna zuhudi mbaya, hakuna kuwalingania kubaya watu waipe nyongo dunia,
wewe huipi nyongo dunia.
wewe huipi nyongo dunia.
Unaambia watu
Unawaambia watu
waiache dunia, wewe mwenyewe huiache.
waiache dunia, wewe mwenyewe huiache.
Sheikh, wanataka kutolea tu mawaidha jamani,
Sheikh anakotolea tu mawaidha, jamani,
ha? Tuipe nyongo dunia, kisha uko na kigari kimoja kizuri sana na kijumba kizuri, maisha mazuri sana, sandali nzuri, kanzu nzuri, unakula vizuri.
ipe nyongo dunia, kisha uko na kigari kimoja kizuri sana na kijumba kizuri, maisha mazuri sana, sandali nzuri, kanzu nzuri, unakula vizuri.
Lau kana fi tazhidi sadiqan, kama wewe unawapa watu, unawatolea watu nyongo dunia, mawaidha ya nyongo dunia, uko mkweli, ungeanza kwanza nyumba yako kuigeuza msikiti.
Lau kana fi tazhidi sadiqan, kama wewe unawapa watu, unawatolea watu nyongo dunia, mawaidha ya nyongo dunia, uko mkweli, ungeanza kwanza nyumba yako kuigeuza msikiti.
Nyumba yako ndo igeuke msikiti, maana yake nyumba yako isiwi nzuri.
Nyumba yako ndio igeuke msikiti, maana yake nyumba yako isiwe nzuri.
In rafadha dunya fama baluhu, ikiwa kwamba umeikataa dunia,
In rafadha dunya fama baluhu, ikiwa kwamba umeikataa dunia,
kwa nini sasa wewe unaombaomba watu wakupe?
kwa nini sasa wewe unaombaomba watu wakupe?
Na riziki ya Allah tabaraka wa taala
Na riziki ya Allah tabaraka wa taala
Allah ameshaigawa kwa mweupe na mweusi.
Allah ameshaigawa kwa mweupe na mweusi.
Ibn Taymiyyah kuna kisa kimoja kizuri amekitoa, nadhani kwenye Minhaju As-Sunnati Nabawiyya, anasema imamu mmoja wa Hims.
Ibn Taymiyyah kuna kisa kimoja kizuri amekitoa, nadhani kwenye Minhaju As-Sunnati Nabawiyya, anasema imamu mmoja wa Hims.
Hims ni wapi?
Hims ni wapi?
Syria.
Syria.
Alipanda kwenye mimbar, ilikuwa karibu na nyumba yake, akatoa mawaidha makali sana ya kuhusu kuipa nyongo dunia.
Alipanda kwenye mimbar ilikuwa karibu na nyumba yake, akatoa mawaidha makali sana ya kuhusu kuipa nyungo dunia.
Alipomaliza akateremka akaja nyumbani kwake, ilikuwa ni Ijumaa.
Alipomaliza akateremka akaja nyumbani kwake, ilikuwa ni Ijumaa.
Akamwambia mke wake, nipe chakula changu.
Akaambia mke wake, nipe chakula changu.
Kwa chakula chake amemwandalia kizuri cha Ijumaa, kwa anakula chakula chake kama ni ubwabwa na nyama.
Kwa chakula chake amemwandalia kizuri cha Ijumaa, kwa anakula chakula chake kama ni ubwabwa na nyama.
Yaani katoa mawaidha kabisa, anasema hapa nikimaliza nimechoka, nitaenda kupika matonge na chakula changu.
Yaani katoa mawaidha kabisa, anasema hapa nikimaliza nimechoka, nitaenda kupika matonge na chakula changu.
Alipomaliza kwenda hivi nyumbani, mke wangu, nipe chakula, nipe ule wali wangu, ule ubwabwa wangu.
Alipomaliza kwenda hivi nyumbani, mke wangu, nipe chakula, nipe ule wali wangu, ule ubwabwa wangu.
Akamwambia mimi nisikia unatoa mawaidha makali sana kuhusu kuipa nyongo dunia, nikajua kama unanikusudia na mimi nimetoa sadaka.
Akamwambia mimi nisikia unatoa mawaidha makali sana kuhusu kuipa nyungo dunia, nikajua kama unanikusudia na mimi nimetoa sadaka.
Akamwambia wewe mwanamke, kuwa na adabu wewe, uko mpungufu wewe, mimi nakutolea mawaidha wewe au nawatolea mawaidha watu wa msikitini wa Hims?
Akaambia wewe mwanamke, kuwa na adabu wewe, uko mpungufu wewe, mimi nakutolea mawaidha wewe au nawatolea mawaidha watu wa msikitini wa Hims?
Haya mawaidha ya kuhusu wewe ni watu wa Hims, sio yako.
Haya mawaidha ya kuhusu wewe ni watu wa Hims, sio yako.
Na wanawake ujuaji tu.
Na wanawake ujuaji tu.
Sheikh akasirika, kwa mawaidha yake, chakula chake kimetolewa.
Sheikh akasirika, kwa mawaidha yake chakula chake kimetolewa.
Kwa hiyo inabidi mtu ukitoa mawaidha uanze kujianzia nafsi yako.
Kwa hiyo inabidi mtu ukitoa mawaidha uanze kujianzia nafsi yako.
Kisha Qurtubi akazungumza masaili fulani, amesema katika hii aya kuna faida 9, na hizo ni faida tushazungumza kama 4.
Kisha Qurtubi akazungumza masail fulani, amesema katika hii aya kuna faida 9, na hizo ni faida tushazungumza kama 4.
Kisha faida za kubakia ilikuwa ni masala ya kilugha.
Kisha faida za kubakia ilikuwa ni masala ya kilugha.
Kisha ya mwisho akaingia kwenye masala ya kuhusu akili ni nini, na haya ni masala wanayapenda sana watu wa falsafa.
Kisha ya mwisho akaingia kwenye masala ya kuhusu akili ni nini, na haya ni masala wanayapenda sana watu wa falsafa.
Watu wa falsafa wanapenda sana mawaidha ya kuhusu ya logic.
Watu wa falsafa wanapenda sana mawaidha ya kuhusu ya biology.
Alizungumza kwa urefu kuhusu akili na tofauti ya ulama maana al-aql, mpaka kuna baadhi wengine wakasema akili ndio elimu, kujua.
Alizungumza kwa urefu kuhusu akili na tofauti ya ulama ma maana al-aql, mpaka kuna baadhi ya wengine wakasema akili ndio elimu, kujua.
Yaani mtu mwenye akili ni mwenye kujua.
Yaani mtu mwenye akili ni mwenye kujua.
Na ndio maana watu wa motoni watasema aje, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tungelikuwa tuna akili hatungekuwaga motoni.
Ndio maana watu motoni watasema aje, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tungelikuwa tuna akili hatungekuwaga motoni.
Kwa hiyo akili maana yake ni mtu kujua kizuri na kibaya, kizuri ukakifanya, kibaya ukakiacha.
Kwa hiyo akili maana yake ni mtu kujua kizuri na kibaya, kizuri ukakifanya, kibaya ukakiacha.
Mtu mwenye ukiona yuko katika hiyo hali ndio mwenye akili.
Mtu mwenye ukiona yuko katika hiyo hali, huyo ndio mwenye akili.
Lakini katika kumalizia, kuna faida ambayo kama sikuizungumza watu wanaweza kaiulizia.
Lakini katika kumalizia, kuna faida ambayo kama sikuizungumza watu watakaiulizia.
Sasa shekhe, umeshatuambia hivyo, kwa maana hiyo sasa
Sasa shekhe, ushatuambia hivyo, kwa maana hiyo.
tuambia kwamba ikiwa kama mtu alipewa mtihani akasikia kamziki, akiona watu wanasikia asiwatolee mawaidha. Nataka kutuambia kwamba ikiwa kama mtu ametereza siri akamwasi Allah, akiona watu wanafanya sifanyi. Nataka kutuambia kama hivi umesoma kwenye kitabu kaona kuna neno la kosa ambalo unalifanyaga, usiende usiseme ile jambo, lifiche. Hiyo ni faida jalila. Qurtubi hakuizungumzia, lakini Ibn Kathir amezungumzia. Na ndio maana kwenye darasa langu hili napenda kutumia hivi vitabu viwili. Anasema Ibn Kathir, fakullu min al-amri bil ma'ruf wa fi'luhu wajibun la yasqutu ahaduhuma bitarki al-akhar ala asahi qawlai al-ulama min as-salafi wal khalafi. Kuamrisha mazuri na kuyafanya ni wajibu. Kuamrisha ni wajibu, amrisha, na wewe kufanya yale unaamrisha ni wajibu. Kuacha mabaya, kuamrisha watu waache mabaya ni wajibu, na wewe kuanzia nafsi yako kuacha yale mabaya ni wajibu. Haiwezekani ukaacha limoja kwa sababu ya limoja. Hiyo ndio kauli sahihi katika kauli nyingi, katika kauli za masalafu na makhalafu waliotangulia na waliochelewa, wote wanasema, wengi wanasema. Mfano, Unaweza ukaona kwenye kitabu ni makosa kumpa mwanamke baki mkono, mimi nampaka. Usiendi ukasema ili sitalisemaga. Kuna watu kwa hivyo wallahi, kuna watu kwenye mawazo kwa hivyo hasema kwa sababu yeye anayafanyaga. Ni sivyo ilivyo shekhe. Unakutana shehe anakataa, ameshaona kwenye kabisa, amesoma kama hivyo, kuvaa nguo ndefu ni haramu, kuvaa kanzu au suruali ndefu ni haramu, ameona. Lakini kwa sababu yeye suruali yake ni refu anashindwa kusema, kwa sababu watu watamwambia bwana shehe, bwana wewe ni aje hapo, anashindwa kusema. Au ameona bwana mashehe na vivazi vyao vya Kiislamu, kanzu ni katika vivazi vya Kiislamu, kwa sababu yeye anakuwa anavaa suti anashindwa kusema. Ibn Kathir anasema kauli ya wengi katika maulama, haufai kuacha kusema haki kwa sababu umeteleza. Kisha akasema wadhahaba ba'dhum ila anna murtakiba almaasi la yunhi ghairahu. Hapa nadhani patakuwa pako kosa kosa, itakuwa ni la yanha ghairahu anha wa hadha dhaif. Eti na kuna baadhi ya ulamaa wanaona kama ukiwa unafanya maasi usimkatazi mwingine, lakini kauli dhaif, maana ni masala ya khilaf. Wa adhafu minhu tamassukuhum bihadhihi alaya fa innahu la hujjata lahum fiha, na kauli dhaifu zaidi waliojitetea katika hii aya. Wasahih anna alalima ya'muru bilma'rufi wa in lam yaf'alha wa yanha 'anil munkar wa in irtakaba. Anasema sahihi, inabidi mjuzi uamrishe watu mazuri ingawa huyafanyaje, uyakataze mabaya ingawa unayafanyaga. Sasa unaingia kwenye aya? Hapana, usivumilie kidogo. Qala Malik an Rabi'a sami'tu Sa'id ibn Jubair yaqul law kana almar'u la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkar hatta la yakuna fihi shay'un ma amara ahad bima'rufin wala naha 'an munkar. Said bin Jubair anasema ingelikuwa kama mtu haamrishi mazuri na kukataza mabaya ili yeye kutokana na yeye anafanyaga, basi hakuna mtu angeamrishaga mazuri akataza mabaya. Qala Malik, Imam Malik anasapoti anasema wa sadaq man dha alladhi laysa fihi shay, ni kweli, nani mwenye afanyagi makosa? Nani afanyagi makosa? Ingelikuwa kama wewe unaacha kuamrisha mazuri kwa sababu unafanyaje, unaacha kukataza mabaya kwa sababu unafanyaje, basi hakuna mtu angeamrishaga mazuri akataza mabaya, maana hakuna mtu aliyekamilika, kila mtu ni mkosefu. Lakini huwa alhalatu hadhihi madhmum ala tarki at-ta'a wa fi'l al-ma'siyah li'ilmiha biha wa mukhalafatihi ala basira fa innahu laysa man ya'lam kaman la ya'lam. Ibn Kathir anasema lakini hii hali inatuwekea, yani masala yanaweza kuwachanganya watu, bwana mnatuchanganya huku, mwanzo mnasema hivi, huku mnasema hivi, double discours. Wewe ndio hujaelewa. Hizi aya zinamlaumu vikali sana mtu ambaye anafanya maasi na kwenda kuwakataza wenzake, tena anayafanya kwa maksudi na anaendelea mustarsilun, na anaendelea na yale maasi, sio utereza, kwa sababu kuna wakati unafanya dhambi kwa kutereza, umezidiwa hukukumbuka. Ukifanya dhambi umezidiwa hukukumbuka, basi wewe uende kuamrisha watu, kwenda kuwakataza, au uliamrisha watu kitu kizuri ambacho wewe mathalan hii Ramadhani umesafiri, ukupata nafasi ya kusali kwa utulivu sala za usiku. Sio vibaya uamrishe watu wasali sala ndefu, kwa sababu uko na udhuru au unaumwa au umekosa jamaa. Sio vibaya uamrishe watu sio jambo lizuri lenye wewe ufanye. Au mfano uko na mke wako anavaa vibaya. Haya masala ya kutokea shehe mmoja nikamtetea, Nikamtetea, iko na mke wake anasikiaga taarabu, havai jilbabe, anavaa joho. Joho sio kivazi cha mwanamke cha kutoka nacho, joho ni kivazi cha ndani. Kutoka mlinganishe mwenzenu. Anamwambiaga mke wake mbao anagombana. Sio vibaya huyu Sheikh atuandalie hutuba ya kuhusu wanawake kuacha kusikia taarabu na kuvaa vizuri. Kwa nini? Yeye ameshindwa nyumbani kwake, anafikisha. Au unasikia mziki, mtu anakuambia bana, mziki ni haramu bana. Asante kunikumbusha. Wewe sio vibaya uende kufikisha. Lakini aya zinamhusu yule mtu ambaye anafanya kwa makusudi. Yuko na mke wake hamwambiaji, anaenda kuambia wake, anaenda kutolea mawaidha wake za wengine. Wewe mke wako umeshindwa kumwambia. Au unakutana ni mtu unamkumbusha bana. Yaani makosa kumshika mwanamke mkono. Hakusikii. Sasa bana utaweza. Basi utaweza yote. Acha bana, watu wanakazia kazia, watu wakazi. Kisha anaenda kutolea tu mawaidha bana, ni makosa. Ni makosa na wewe umefanya tena unafanya makusudi. Ndio Ibn Kathir anasema. Hawa ndio aya zinawahusu. Mpaka Ibn Abbas alimkataza mtu mmoja mwenye kufanana na hivi asitoi mawaidha kabisa. Ibn Kathir ametaja hichi kisa. Qurtubi hakukitaja. Ibn Kathir amekitaja. Anasema Ibn Kathir, alikuja mtu mmoja kwa Ibn Abbas akamwambia, inni uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar, nataka nianze kazi ya kukataza mabaya na kuamrisha mazuri. Ibn Abbas akamwambia, umeshafikia hicho kiwango? Qala arju, akasema nimeshafikia. Qala in lam takhsha an tufdah bi thalath ayat min kitabillah faf'al. Akaambia kama hauogopi aya tatu zisikufedheheshe fanya. Qala wama hunna, akasema ni aya gani? Akaambia kwanza, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, hii ambayo tuko nayo, mnawaamrisha watu mazuri, mnasahau nafsi zenu, hii itakufedhehesha. Ahakamta hadhi, hii ushaweka kwenye vitendo hii aya? Qala la, akaambia bado sijaona. Na mtu wa pili ambaye anakatazwa kutoa mawaidha kama anafanya maasi ni yule mtu ambaye yeye anayafanyaga kisha anaenda kuwakaripia watu kwa ukali sana, Allah anamfedhehesha. Mfano wewe ni mzinzi, ni mzinifu maskini, lakini umestiriwa na Allah, kisha ukienda kutoa mawaidha ya uzinifu unawakaripia wazinifu wenzako mpaka unawafikisha motoni na hautaki hata kuwajongelea. Huu uzinifu ni uchafu, uchafu huu, hamuna tahara. Siwezi kuwa na karafiki kazinzi kazinzi bana mzee. Wewe uko ndani kwako kumesalimika? Hakusalimika. Huyo anaingia kwenye ile hadithi ya Mtume swalla sallam, aliwahi mtu mmoja alimwambia mwenzake aksir, acha maasi. Ule jamaa kaendelea, aksir, akaendelea. Ule mtu akaambia wallahi la yaghfiru Allahu laka, Mungu atakusamehe. Allah akamfunulia wahi nabii katika huu wakati akamwambia, mwambie huyo mtu aje wa mawaidha, tamuingiza motoni, na wewe mfanye maasi nitamsamehe. Ule mtu wa mawaidha ambaye wewe mwenyewe unatereza, akisha unawakaripia wenzako mpaka unawakatia tamaa kabisa na tauba. Ibn Abbas akamwambia yule jamaa, falharfu thani, kuna aya ya pili Allah anasema lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema msiyofanya? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, tambueni kwamba hasira ya Allah ni kali sana kwa mtu ambaye anafanya anasema asiyoyafanya. Akamta hadhi, akameusha izingatia, akasema bado. Akaambia falharfu thalith, pako aya tatu, Qaulu al-abdi salih Shuaib, mja mwema Shuaib amesemaga, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Jamani, mimi nakuamrisheni, sitaki nikukhalifuni kwa yale na kukatazeni kwa hayo. In uridu ila islah mastata'tu, yani mimi ninachotaka nataka nisuluhishe niwezavyo. Ahkamta hadhihi alaya, akaambia zingatia. Qala la, qala fabda binafsika. Ibn Abbas kama usiende kutoa mawaidha tena, anzia nafsi yako.
Kabisa.
Kwa hiyo anakatazwa kutoa mawaidha mtu wa sampuli mbili. Mtu wa kwanza ambaye anafanya madhambi kwa makusudi, tumeshamfasiri mtu anafanya madhambi kwa makusudi nani? Mtu wa pili ni mtu ambaye anafanya madhambi siri, yeye Allah amemstiri, kisha yeye anawakaripia wenzake hadharani kana kwamba yeye amekamilika, yeye ni mkamilifu. Yaani unataka kuonyesha watu wenzako kama wewe ni mkamilifu.
Kumwiranda.
Hii ni kosa likubwa sana. Watu leo tu mawaidha, lakini waonyeshe kama na mimi ndo wale wale, kulluna dhalika dhaka rajul. Waambie watu jamaa, sisi tunawakatazeni, lakini sote ni wakosefu, Allah tusamehe. Imam Ahmad alikuwa anasema laula sitrullah laftudihna. Imam Ahmad ndio anasema hiyo, kama sio sitara ya Allah tungefedheheka sote. Waoneshe watu kama na wewe ni mwanadamu unaweza kukosea. Hii inaweza kuwasaidia hata watu. Haya mambo tunasikiaga watu wanasema na mashehe wanafanya, acha tujifanyie. Haya mambo wanasema bwana mashehe wanatuangusha. Haya mambo tunasikia watu wanasema bwana, tena mtu akwambia mimi bwana nitakuwa mpaka. Kuna swali moja limenijia, dada mmoja anasema shekhe bana, naomba mtuambie ukweli, kwenda kwa waganga inajuzu? Mambo ya asili inajuzu? Kutumikisha majini kwenye tiba inajuzu? Tuambieni ukweli, mnatufichaga mashekhe, mko na elimu mnazifichaga, mko na mambo mnatuficha, si waumini. Kwa nini dada? Anaanza kusema mashekhe ambao wanafanya mambo ufichoni, anasema ni wengi. Huyu ni dada wa nyumbani, eti ni wengi, akanitajia baadhi majina, akasema haya nakutajia majina sio kama nimehadisiwa, mimi mwenyewe nimeshaenda kutibiwa na wamenitibu. Anasema huyo dada shekhe. Sasa shekhe, na wewe tuambie ukweli, haya mambo ni sahihi? Ndio dada ananiambia.
Matibu.
Nikamwambia bana, anaambia na mimi shekhe, ni kweli na wewe tuambie ukweli, tuambie ukweli, ni kweli? Haya yote maneno yanakuja kwa nini? Kwa sababu watu wanajua kama mashehe ni malaika. Washehe wanawaaminisha watu kwamba wenyewe hawafanyaji makosa. Washehe wanawaaminisha watu kama wao ni wakamilifu, kiasi ya kwamba mtu ukimkamata shekhe amefanya kosa atajaribu kujitetea na kutoa dalili kwamba hili sio kosa.
Unaona maajabu.
Ah, huyu shekhe wetu kabisa akoseaje? Hii sio kosa, ile sio kosa, ile inajuzu, ametoa dalili. Ah, amwambie ndugu Muislamu, asante kwa kunikumbusha, na mimi ni shehe nimekosea. Hii tatizo tuko nalo, hatukubali kukosea, hatuwafundishi waumini kama na sisi ni wanadamu ni wakosefu, hatuwafundishi,
Hawako maasumu.
hatuambii watu kama sisi sio maasumu. Na ndio maana pale inatokea tatizo likubwa, Muislamu anakuwa anaogopa kukukumbusha kwa sababu sema washehe kila kitu wakifanya wako na dalili, na kweli unajaribu kabisa kuonyesha dalili, kumbe kwenye makosa. Kuna wakati shehe anatoa mawaidha anakosea, anakuwa mkali sana mpaka anatupa utu na akhlaq. Muislamu anashinda ona kumnasihi. Ni maumbile. Kuna unajua na mashehe kuna maumbile yake, maumbile yake. Kuna shehe ana maumbile ya hasira, kuna shehe ana maumbile ya kusema vibaya. Hata kwenye mazingira tu anajulikana kuanzia mtoto yeye kusema neno lizito ni kawaida. Sasa hiyo hayo maumbile yake anaweza kumshinikiza hata kwenye mawaidha. Mtafute shehe, bwana shehe, huko shehe wetu kuna elimu, lakini ile neno usingelisema. Au unaona bana Mtume swalla sallam na yeye alikuwa anasema neno makali kwa watu wa bid'a. Ah, shehe ndio hivyo shehe. Utaona shehe anafunika funika katika kujitetea. Mimi sikatai kama kuna wakati najuzu kusema neno makali, lakini kwa toa mifano tu ya kuonyesha kwamba kuna yale maumbile yetu tunayo na sisi Waislamu, msi mnashindwa kutukumbusha mkiona jambo ambalo halikukaa vizuri. Man daa an-nasa ila qawlin au amal wa lam ya'mal huwa bihi lam yazal fi dhilli sakhati llah hatta yakuf au yamal ma qala au daa ilayhi. Hadithi ingawa ni dhaifu, inasema hivi: atakayewaita watu kwenye kauli au kitendo, yeye hajakitenda, atakuwa kwenye hasira ya Allah tabaraka taala mpaka akifanya kile kitendo chenye aliita watu kwacho. Kwa maneno katika hii pointi ni maneno mengi. Nilikuwa tu na shekhe wangu Abdussalam, mwalimu wetu Shuwair, amewanasihi wanafunzi, kwa sababu hii dhahira inapatikana kwa wanafunzi sana. Hii unakutana mwanafunzi anaacha sunna na kufanya vitendo vizuri vizuri. Mimi nakumbuka tungali kwa wanafunzi, hizi sunna za Ijumatatu, Alhamis, witri zilikuwa tunazitushinda shekhe. Tuko Saudi, akisha kuja kuona mwanamke kwa Ulaya anazifanya, unafunza unasikia haya na wewe, huyo ananishinda mimi, kuanzia leo nafanya. Wanafunzi wanakuwa mbali sana kufanya vitendo ambavyo wanavyosoma. Sheikh Abdussalam akawa anatoa nasaha. Katika nasaha zake alikuwa anatoa anasema eti falalimu alhaqiqi, anaanza mwanzo, almar'u kullama izdada ilman kullama kana dhalika sababan fi khashyati lillahi azza wa jalla. Mwanadamu jinsi elimu inavyozidi unavyostahili kuwa na kumwogopa Allah zaidi, wa tawadhu'uhu baina yadayhi subhanahu wa ta'ala wa kathratu al-amali as-salih lahu subhanahu. Elimu ikizidi unastahili kuzidi kujishusha na kuwa na vitendo vizuri vingi. Ukimwonaga mtu anazidi kuwa na kiburi na kujipandisha juu, ujue kama elimu yake imekuwa ndogo. Wallahi nakwambia, nishachunguza haya mambo nikayaona. Tena mtu anakuambia bwana, mimi nakushinda elimu, nakushinda kila kitu. Bwana, haya mambo ulama wasemagi isipokuwa kwa mbano fulani. Yeye anajulikana kwa maneno, ni mtu anazoea kuwatishia watu katika maneno. Mpaka mimi niwahi kumsikia mtu ananiambia wallahi nakushinda hela, utanifanya nakushinda hela. Sheikh Abdul Salam anasema falwajibu ala talib alilm idha taallama far'an fiqhiyya au sunnatan ma'thura 'an an-nabi an ya'mala biha liyahfadhaha wa yutqinaha wa yuwaffiquhu Allah azza wa jalla. Talib alilm, unaposoma kitu cha kifiqhi au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza kuifanya wewe kwenye vitendo, utaihifadhi na itakunogea. Haiwezekani uhifadhi hadithi ya Mtume alikuwa anafunga siku ya Jumatatu. Haiwezekani wewe leo usikie kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahuisha hizi sala za usiku wa tarawih, anasali juzu 3, juzu 4. Acha wewe uko unawaambia na watu hata juzu moja unawaambia watu waache. Wallahi, kwa kauli ya baadhi ya maudhuati nyumbani ishanifikia, wanawaambia watu waache kusali tarawih ya juzu moja. Wenyewe wanasali hawasali wakati wa tarawih kwenye ligala, kana kama unawaambia watu waache kusali tarawih, au wakisali wanasali tarawih zile za Sheikh Al-Albani amegusia za mudahamatani, Allahu akbar wala dhalin. Mashehe hao, subhanallah. Yani hii aya ya leo tumesoma inaendana sana na hii faida tumetoa kwenye tarawih. Kwa hiyo huu ni ukumbusho kwao, sote vipondo wakasirike. Mtu unapofikiwa na jambo jipya badilika. Kwa hiyo anamalizia Sheikh Abdul Salam, nimeacha faida nyingi amezungumza, lakini muda umerepa, nichukue tu faida kwa mwisho. Anasema wa inna almar'a idha kana yata'allamu sunana wa yahfadhu al-athara thumma la tura hadha fi amalihi fa innahu mahrum. Ikiwa mtu anasoma sunna na anahifadhi athari za masalaf kisha halionekani hilo kwenye vitendo vyake, huyo aliharamishiwa kheri nyingi. Wallahi, kuna wakati mtu anajipiga sema sisi ndio watu wa sunna, sisi tunatetea sunna, lakini abadu nnasi ani sunna huwa Katika watu ambao wako mbali na sunna kwenye vitendo vyao, yeye wa kwanza. Mimi nawahifadhi jina baadhi ya maduati. Siku moja niko nao kwenye gari, ilikuwa ni Alhamis au Jumatatu, wanaambia tuende kula sehemu fulani, kuna mwanadada anajua kupika sana, huwa anatupikiaga chakula, twende kula, kama hujaolewa chakula kizuri, twende uone. Nikamwambia mimi nimefunga, wakashtuka wote. Leo siku ya ngapi? Hawajui hata siku ya ngapi Sheikh. Tena wao ni maduati Sheikh, sio watu wa kawaida. Hawajui ni siku ya ngapi. Na siku haijui ndugu zangu, siku yenyewe haijui. Wakaambia na umefunga nini? Wananikejeli, umefunga nini? Wengine wakaniambia bado ungaliki na imani za Saudia, kwa sababu nilikuwa ningali natoka toka Saudia, zitaisha. Ndio wananiambia hapa hichi kiwanja cha Burundi zitakuisha. Subhanallah. Ikiwa kama wewe ni shehe, mtu wa fatwa unasema hivi waumini. Walidhalika kana Ibrahimu an-Nakhai waqad adraka ashab ibn Mas'ud kal-Aswad wa Yazid kana yaqulu kanu idha aradu akhdha an alimin nadharu fi salatihi wa samtihi wa hadihi. Wakati wa matabiin walikuwa kitaka kuchukua elimu ya shehe, wanatazama kwanza anasali vipi, sala yake ni kudokodoa kwa zile sala za wanafiki za kuku kula mchele, wanatazama utulivu wake, ana amaki huyu, ana adabu huyu shekhe, ni mwenye vitusi, magomvi magomvi na waumini. Fa in kana muwafiqan lisunna akhadhu anhu wa illa tarakuhu, wakimuona amali zake zinawafiki sunna, sio tu maneno tu kalia kutolea mawaidha, mimi ni mtu wa sunna, mimi napenda sunna, mimi nataka watu wa sunna, natetea sunna. Vitendo vyako na vinawafiki sunna, ikiwa ndivyo wanachukua kwake. Kama shehe wewe mwenyewe vitendo vyako havifiki sunna, hawasikii mawaidha yako, ndivyo kisema salafu walivyokuwa. Maneno ni mengi, Allah tusuluhishe na tuongoze sisi na mashehe zetu na walimu zetu na maduati wenzetu, na atujalie tuweze kuamrisha yenye tunayofanya mazuri na tuweze kuwakataza watu yenye tusiofanya. Wallahu alam. Tuache mlango wa maswali madogo, karibuni.
Nikoso.
Naam,
Umesema kwamba Mtume alikuwa anaswali tarawih.
naam.
Lakini kuna watu baadhi wanasema kama tarawih ilianza wakati wa Umar bin Khattab. Swali. Mtume alikuwa anaswali peke yake, alikuwa anaswali jamaa.
Msali zuri hilo. Katika haka kitabu ka Sheikh Albani amezungumza kwa urefu kweli, yaani kwenye masala ya tarawih nimenenepa, ukasoma kwa kitabu ka Sheikh Albani tena. Anauliza swali, je, Mtume swalla sallam alikuwa anasali tarawehe? Mbona tunasikia Umar radhiallahu anhu ndo ameirudisha tarawih, alikuwa anasali tarawih? Anasema kama Mtume alikuwa anasali peke yake. Naam. Anajibu hilo swali Abdurrahman ibn Abdul Qari anasema siku moja nimetoka na Umar bin Khattab usiku wa Ramadhani msikitini, faidha nnasu auza'un mutafarriqun, nikawakuta watu wako tu makundi makundi wamefarikiana. Yusalli rajulu linafsihi, nikakutana na watu msikitini, mtu anasali peke yake tarawih. Wa yusalli rajulu fayusalli bisalatihi rahb, mkuta mtu mwingine labda kuna sauti nzuri, kuna watu wadogo nyuma yake, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ndio kisi ilivyokuwa tarawih wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Abubakar Siddiq. Kwa kiingia msikitini unakutana watu wawili wako wanasali tarawih kivyao, mtu mmoja anasali kivyake, watu watatu, watu watano. Faqala wallahi inni la ara law jama'tu haulai ala qari'in wahid lakana amthal. Akasema Umar bin Khattab, naona kwamba ningewakusanya watu kwa imamu mmoja ingekuwa ni vizuri zaidi. Thumma azama fajamaahum ala Ubay bin Ka'b, kisha akamwambia Ubay wasalishe watu msikitini.
Qala thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra wannasu yusalluna bi salati qarihim, kisha usiku mwingine nilipoenda pamoja naye tukakutana msikitini wamesali jamaa wote kwa pamoja. Qala Umar, akasema Umar, ni'matil bid'atu hadhihi, bid'a nzuri hii, wallati yanamuna anha afdal min allati yaqumun, na ambao wamelala hawako msikitini wanasali tarawih ni bora kuliko wale ambao wamelala hawasali tarawih msikitini watasali mwisho usiku ni bora kuliko hao wanaosali. Hiyo ni faida. Hichi kisa kina faida nyingi. Sikiza ya kwanza, qala al-Hafidh, alikuwa anafasiri hii hadithi au athari ya Umar. Hafidh ibn Hajar anasema hadha tasrihun minhu, hadha tasrihun minhu, Umar aliweka wazi bianna salata fi akhir al-layl afdal min awwalihi, kwamba tarawih ukisali mwisho wa usiku ni bora kuliko mwanzoni. Lakin laysa fihi anna salata fi qiyam al-layl furad afdal min at-tajmi', haina maana kwamba kusali peke yako ndio bora kuliko kusali jamaa tarawih. Kwa hiyo faida ya kwanza, tarawih kwenye jamaa ndio bora kuliko kusali peke yako, kwa sababu Umar aliwarudisha kwenye tarawih kwenye jamaa. Ama baadhi ya watu wanajitetea kama hii ni dalili kwamba bid'a nzuri, sababu Umar amesema bid'a nzuri hii. Jibu ni kwamba naam, bid'a ya lugha hii ni bid'a ya lugha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali tarawehe mausiku matatu jamaatan, kwenye jamaa. Kisha akasema watu walipokuwa wengi nikaogopa isiwe ni faradhi, akaogopa isiwe faradhi akaacha. Sasa wakati wa Umar radhiallahu anhu ikawa kule kuogopa kumekwisha, kule kuogopa kukawa kumekwisha. Aha, faida ya kwanza hiyo au faida mbili tu. Tatu, qultu, Sheikh Al-Albani anasema bali tajmi'u fi awwal alwaqt afdal min al-infiradi fi akhir al-layli, bali kusali tarawih mwanzoni mwa usiku ndio bora kuliko mwishoni wa usiku, hata mtu akisali peke yake. Au watu wakisali tarawih jamaa mwishoni wa usiku na wengine wakasali tarawih jamaa mwanzoni wa usiku, waliosali mwanzoni bora kuliko waliosali mwishoni. Kisha akasema walianna lijtimaa ala wahidin anshat likathiri min musallin, eti gisi jamaa inapokuwa na watu wengi ndivyo gisi inapokuwaga na kuchangamka, na ili utaliona vizuri, tumekuwa kwenye Masjid al-Haram, umeliona watu ni wengi sana, tarawih inachosha, lakini kana kwamba watu hawahisi. Wayakum, wallahu a'lam.
Sasa kuliko afadhali uache tarawih ikiwa kama watu wanadokoa dokoa, ni bora kuiacha katika msikiti
Watu fanya kama wanawake waliofanya wakati wa Mtume. Anauliza swali, je, ikiwa kama msikiti wanadokoa ni bora kuiacha ile tarawehe?
ya lazima
Ikiwa kama watu wanasali tarawehe kudokoa ni bora kuiacha? Fanya kama jinsi walivyofanya wanawake wakati wa Mtume sasa, walimtafuta qari atawasalisha vizuri nyumbani kwao,
kama wana uwezo kama.
wakamtafuta Ubay bin Ka'b kwa sababu tarawehe msikitini adokolewa, akawasalisha vizuri. Sawa, tumalize inshallah. Naona kwenye Zoom watu hawana maswali, nadhani hata hajakuwa swali ya moja. Amani Baba na Ibrahim wapo, Allah kuhifadhini. Tena kesho inshallah. Wassalamu alaikum.